BMG pamoja daima.
Taifa letu na dunia inahitaji maombi sana. Mnaona tuna mitihani tunapitia mingi, na wakati mwingine tuna vigugumizi vingi kwenye kusema. Wenzetu watu wa dini mmekuwa mna nguvu ya ziada. Wakati mwingine wanasiasa inabidi tuombewe sana. Tunakuwa tunajaribu sana kubalance na kutizama upepo. Leo hii mimi niseme tu, kuna jambo moja tunalizungumzia sasa hivi kitaifa, limeshika kasi sana, kama swala la ushoga. Unaona wengi tunaogopa kulitolea kauli za moja kwa moja. Na wakati mwingine hoja ya msingi inapotoka kwa sababu ya tafsiri mbalimbali. Lakini siamini kama kuna binadamu anaunga mkono jambo hili mwenye akili timamu. Lakini ni dhambi kubwa kwa Mungu. Mimi niseme, mimi ni Mkatoliki. Dhambi ile inaitwa dhambi kuu. Kuna dhambi za kawaida na kuna dhambi kuu ambazo toba zake ni ngumu. Lakini unaona watu wote tunaingia uoga. Ndugu yangu Makonda akajitoa mwanga. Sasa inawezekana tukabishana jinsi ambavyo jambo hili linasemewa, lakini swala la msingi ni kwamba hatuwezi kuruhusu mambo ya namna ile kwenye jamii yetu. Sasa tunaweza kupishana, lakini katiba yetu iko wazi, inatoa haki na ulinzi kwa kila raia na kila aliyeko kwenye nchi hii. Lakini lazima haki hizi ziwe na wajibu, na lazima kila kitu kiende na mipaka. Kukisha kuwa na haki na uhuru tu wa kupitiliza, maana hiyo ndio tafsiri sahihi ya vurugu. Vurugu maana yake ni haki na uhuru uliopitiliza usiokuwa na mipaka. Sasa haiwezekani, lazima tusimame. Na sisi tunasema nyinyi wenzetu mliopewa karama, wachungaji, maaskofu, mapadri, mashehe na wengine wote, tuombe, tuliombee taifa letu. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kila wakati akisema anamuomba Mungu, kila wakati anamtaja Mungu atusimamie. Hata juzi tulikuwa tunazungumzia swala la korosho, akasema jeshi lipo, lakini alimalizia kwa kusema na Mungu wetu yupo. Alijua hata lile jeshi peke yake inawezekana na mizinga na vifaru isitupeleke kokote, lakini lazima tupambane na hizi nguvu za shetani na tuweke msimamo na tuwe wazi kwamba mambo yale ambayo ni kinyume na Mungu anavyotaka hatuwezi kuruhusu kwenye nchi yetu, na tuombe, tusaidiane na nchi yetu iweze kupona, na haswa kizazi cha sasa, kwa sababu kizazi hiki cha watoto na vijana ndio kinachoweza kuashiria taifa letu litakuwaje kesho na kesho kutwa.
Mimi ninachosema kwa sisi viongozi wa dini, mchango wetu ni kuendelea kuongea na watu, kuendelea kutoa mafundisho, kwa sababu dhambi kama hiyo mbaya namna ile ujue inatoka moyoni mwa mtu. Na moyo wa mtu hakuna awezaye kubadilisha isipokuwa ni neno la Mungu peke yake. Neno la moyo wa mtu hawezi kubadilishwa na sheria za nchi. Utamfunga mtu atakwenda jela atarudi, lakini kama moyo haujabadilika mambo ni yale yale. Lakini neno likikubaliwa ndani ya moyo wa mtu likaingia, linambadilisha.
Isaka akamwambia